Right, you know it's all about Samburu Tribe Sambaland Show, eh? Na tuko hapa kwa sababu ya kupatia burudani, kukuongoa, kukufanya wewe sio lazima utoke nyumbani pale, at the comfort of your living room unapata burudani la Samburu Tribe Sambaland Show nikiwa nawe DJ Sweet K kama kawaida. So, alafu leo tuko na living legend. Wajua, mimi napenda kusema nizike ningali hai, eh? Usingoje nife ndio uanze kuniambia alikuwa mzuri, alikuwa sijui nini. Let's do when we are alive. Nizike ningali hai. Leo tuko na Ally B. Ni msanii ambaye ametesa sana katika anga za mziki zaidi ya miaka 10, au sio? Na ndio maana nasema ni living legend na yuko ndani na sisi ndani ya studio, au sio? Ally B, karibu sana.
Oi bro. Wallahi nashukuru sana sana.
Nashukuru.
Thanks a lot.
Wajua Ally B, kabla hata nianze kukuhoji, kuwa nina furaha sana kuonana na wewe kwa mara ya kwanza na kukuhoji, kwa sababu mimi nimekuwa mdogo nikiwa shule nikimsikiza Ally B.
Asante sana. Nafurahi sana kwanza kusikia hivyo. Mtu akiniambia nilikusikia tangu nikiwa umri fulani, huwa nafurahi sana na huwa naona kwamba kweli nilikuwa nikipiga kazi zenye uhakika.
Yes. Kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa kila mahali ilikuwa tunaimba Maria, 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 ile ilikuwa tujaonana. You see, so inamaanisha tangu kitambo umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. So Ally B imetokana na jina gani? Ally B ni jina la usanii ama ndio jina la kitambulisho?
Ally B hii ni jina ambalo nilipatiwa nikiwa shule na wenzangu wakati niko Machakos.
Yes.
Katika ile shule tulikuwa Ali wawili. Kuna Ali mmoja Mwarabu alafu na mimi colored.
Naam. Aha. Aha.
So pale shule mwalimu alikuwa akiita Ali, tunainuka wote wawili.
Da.
Umeona? So ikaenda mpaka ma student wenyewe ndo wakawa wanasema, enda kwa Ali Blackie. Unaona eh?
Yes.
Enda kwa Ali White. So kukawa na Ali Blackie, Ali White. Ikaenda mwisho wao wenyewe ndo wakanikatiza jina wakawa wananiita Ally B. Unaona? So wakawa wanashorten Ally B, Ali White.
Aha.
Ally B ndio hivyo jina ikaingia.
My friends, if you didn't know, now you know.
Now you know.
Maana hata mimi nilikuwa sijui hilo, au sio? So umenikumbusha enzi za kina Berry Black na Berry White, wakati walikuwa wanafanya kazi pamoja ndio katokea Berry White na Berry Black.
Ndio. Ndio.
So Ally B, wewe ni msanii ambaye umeanza sanaa kitambo sana.
Ndio.
Na hadi nashangaa wewe ulipambana vipi katika hali hiyo wakati huo, wakati sisi tulikuwa tujui entertainment nini? Kwa sababu kusema kweli wakati huo sisi tulikuwa tu kama mafans wa Ally B.
Ndio. Ndio.
So unajua kuna vitu kwa ground, wanasemaga vitu kwa ground ni different.
Ni different.
Ally B, pale kwa ground ulikuwa unapambana vipi ukafika mpaka ukatengeneza jina Ally B kama msanii?
Kwanza wakati wangu nikianza mziki tulikuwa na kazi kubwa sana kwa sababu hakukuwa na mambo ya social media.
Yes. Kweli.
TV station pia hazikuwa ni nyingi.
Kweli.
Vile vile pia radio hazikuwa ziko kibao.
Yes.
So wakati ule ulikuwa unaweza toa nyimbo, unaenda studio una record, ukimaliza kurekodi wewe unachukua CD yako ama unatoa copies like 10 copies, unaanza sasa kuzunguka.
Yes. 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 Wow.
Unazunguka kwa ma DJ, unaambia bana, shika CD yangu naomba unichezee, shika CD yangu naomba unichezee.
Hatari sana. Kweli.
Unaona kila mahali unaenda unapeana CD yako bure. Wewe umerekodi na pesa, lakini unaenda kupeana CD yako bure ianze kuzunguka. Lakini kitu cha maajabu kipindi kile ilikuwa kama umetoa kazi nzuri unaweza sikika East Africa na hakuna video.
Yes. Kweli.
Umeona eh?
Nakumbuka enzi hizo.
Unasikika. Kwa mfano hii video Maria ndio ingekuwa imetoka sasa isingechezwa mahali kulingana na quality.
Kweli.
Unaona eh?
Kweli.
Lakini kipindi kile hii video ilivyotoka haikushughulikiwa sana zaidi ya wimbo wenyewe, as in audio.
Naam. Wakati huo. Yes, yes.
Audio ilishughulikiwa sana sana. Nakumbuka kuna wakati pia alikuwa anavuka kidogo, nimeenda Rwanda.
Yes.
Nikifika huko naona kwa maklab Maria inatandikwa, sio mchezo.
Kila mahali. Kweli.
Nikasema kweli music has got no boundary.
Kweli.
Inavuka yenyewe bila nini kuwekewa mipaka ama vizuizi.
Kweli.
So tulikuwa na wakati mgumu sana wa kusambaza CD kwa ma DJ, lakini tunashukuru wakati ule ma DJ walikuwa na roho safi sana na wengi walikuwa na ule umoja, yani tofauti na kidogo sasa hivi.
Kweli.
Ingawaje sasa hivi naona tena ni kama watu wamerudi tena
Wamerudi.
wanacheza Kenyan music sasa hivi. Mimi nasema big up ma DJs wote ambao mmeamua sasa kurudisha mziki wa nyumbani.
Kweli, kweli.
Umeona? Manake ile gengeton ingekuwa ni kipindi kile, hii pia Isingevuma vile, unaona?
Kweli.
Lakini angalia kwa kushikana kwa ma DJs na media.
So ukizungumzia play Kenyan music, kuna wakati Nigerian music ilitawala sana Kenya.
Ili take over ghafla, ya ndio.
Eh? Alafu kuna wakati bongo pia ndio ilikuwa ndio kusema, eh?
Ndio kusema
Alafu wajua Ally B ni msanii ambaye anafananishwa na wasanii wa kibongo. Eh?
ndio.
So unasemaje kauli hiyo?
Mimi kauli hiyo naikataa kwa sababu mimi sifanyi bongo music.
Kweli?
Mimi niko na, naweza sema niko na originality ya fulani yangu ambayo ni kama ka trademark fulani.
Pengine kwa mtu ambaye anatazama na anataka kujua style ya Ally B music ni style gani?
Style yangu kwa hiyo mtazamaji, mimi napiga ziki la nazi. Ziki la nazi ni style ambayo nilibuni kule kule Mombasani, ambayo ukisikia tayari iko na vionjo ambavyo viko na Mombasani kidogo kama traditional, unaona?
Yes. Yes. Yes, yes. Yes.
Hiyo ndio inanisell nayo. Yaani ukisikia tu pa muziki unacheza unajua that's Ally B. Si lazima ungojee mpaka aanze kuimba.
Kabisa. Aanze kuimba.
Unajua kwa sababu watu wengi sasa wana copy paste instrument, ukisikiza unangoja, nilikuwa nafikiri ni Nigerian music, kumbe.
Kuna kitu umekizungumzia cha muhimu sana kuwa mziki wakati unapopigwa tu unajua huyo ni Ally B, lakini bado hajaanza kuimba.
Hajaanza kuimba.
So ina maana kuwa wewe na maproducer, producer ana mchango gani katika utengenezaji wa msanii? Kwa sababu unajua nataka kuongea nawe kama legend, kwa sababu leo nataka wasanii ambao wako pale nyumbani wanaangalia show wajue utengenezaji wa mziki, je, unatoka kwa msanii ama producer ama wote?
Mimi naweza sema ni wote, lakini producer sana sana anakusikiza wewe kwanza.
Kweli?
Anakusikiza wewe.
Yes.
Ingawaje wasanii wengi sasa hivi huwa wanapigia simu producer anamuuliza uko na beat?
Yes.
Umetengeza beat fulani? Ama unaweza sample beat ya msanii fulani fulani wa Nigeria? Mimi kama producer wangu Toti naenda pale naambia bro, hebu sikiza, kama tuseme ngoma nilofanya na Masauti. Naambia bana, kuna ngoma hii niko nayo akilini lakini nafikiria kufanya na Masauti.
Yes. Yes.
Akaniambia hebu niimbie. Nikampigia Genye Genye.
Yes.
Dawa akaniambia ina sound vizuri lakini itabidi tuipige kimodern, lakini pia tuifuse kidogo na zile style zako, ndio tusikupoteze na pia tusimpoteze Masauti.
Yes, yes. Kweli, kweli.
Nikamwambia poa. Kwa hiyo producer alitia mchango wake na mimi vile vile na mchango wangu, lakini usikubali kufanya kazi wewe as msanii umwache producer afanye kazi peke yake, ama wewe ulazimishe producer ufanye wewe peke yako.
Yes.
Kwa sababu ukifanya wewe peke yako utakopi, na ukimwacha producer afanye peke yake vile vile pia atakopi.
Kweli. Ally B, wewe ni msanii pia, unajua kuna hichi kitu nakipenda sana. You are a living legend. Na hii lazima tukubali.
Asante.
Na mtu ambaye hakubali hii basi wewe ni hater, au sio?
Asante sana. Ana roho ya chuki.
So Ally B, umeshatuambia changamoto ambazo ulikuwa nazo kama Ally B wakati ule.
Ndio.
So unajua wakati kuna umetaja Gengeton, kuna wave ya Gengeton, wasanii ambao wamechipukia na wanafanya kazi vizuri sana na wamekubaliwa sana Kenya. So Ally B, hawa wasanii je, unapanga kufanya nao kazi ama unazungumziaje kuhusu Gengeton in general?
Well, Gengeton ni mziki ambao kidogo umeleta una identify kama Kenyan music.
Yes.
Unaona eh?
Yes.
Na mimi vile vile pia ningependa nifanye na msanii mmoja wa Gengeton kazi kwa sababu nipate ile yani nisikue kila saa mimi ni mtu wa kuimba, sina msanii wa kupiga rap.
Ebu Ally B, ongea na ule msanii wa Gengeton ambaye ungependa kufanya naye kazi.
Na?
Msanii yupi hasa umemsikiza unaona anafanya kazi nzuri sana?
Okay. Kuna ule msanii mmoja huyu mmoja wa juzi juzi ameimba sijui ngoja.
Mgani huyo? Ni yupi huyo? Odi wa Murang'a, Ochungulu Family, wagani hao eh?
No. Kuna mmoja aliimba kuhusu mihadarati inaitwa nani?
Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy. Yeah, Simple Boy, Simple Boy, wow, mimi nampenda.
Yes, yes, yes. Ungependa kufanya kazi naye?
Ningependa kufanya na kazi na Simple Boy. Ni msanii mzuri.
Kwa nini Steve Simple Boy?
Steve Simple Boy watu wamemuelewa kwa haraka sana.
Yes.
Umeona eh?
Yes.
So nafikiria ni nikifanya naye kazi yule kijana italeta utamu fulani.
Wajua Steve ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia kila mahali kwenye mitandao na kila kitu, na kuna watu wamekuwa wameweka positive na negative challenges.
Ndio.
So pengine tukizungumzia Steve, unajua kuna watu wamesema da Steve wajua anabebwa, Lakini mimi pia nimehisi Steve anafanya kazi nzuri. ALLY B kwa kina, nataka kujua mbona Steve, maana ALLY B si wa leo. So unajua nikisikia kauli yako kama legend inapatia mtu pale nyumbani motisha kuwa kuelewa kuwa mbona ALLY B kamchagua Steve, na tuelewe kuwa Steve na ALLY B ni wote wanabeba sanaa ya Kenya kwenda mbele.
Steve ni mtu ambaye kwanza ni msanii amejikubali venye yuko.
Yes. Kabisa. Thank you.
Unaona?
Yes.
Na hakuna kitu kizuri kama msanii akishajikubali vile alivyo.
Yes.
Ukishajikubali kama wewe hivi ndivyo nilivyo na nitaenda na nyinyi hivi hivi, basi inakuwa rahisi mtu kama huyo kusell.
Kweli.
Inakuwa rahisi mtu kama huyo kufanya naye kazi mkauza vizuri. Steve nataka niimbe naye nyimbo kuhusu kuelimisha jamii.
Kweli.
Nimempata ni mtu ambaye yuko upande huo sana. Na mimi hizo ndo ngoma zangu ambazo napenda.
Thank you.
Kwa mfano ukisikiza kama Maria Bembea, yani ni vitu ambavyo napangilia maisha.
Yes.
Naweza imba na Steve nyimbo ya mapenzi lakini ya kuelimisha. Sio mapenzi ya kwamba njoo nikukamate, nikushike, unaona.
Kweli, kweli. Au sio? Au sio? Na ukizungumzia pia tukizidi pale kwa Gengetone Music, unajua kuna watu wamekuwa wakisema Gengetone siwezi kuona na mzazi. Oh, Gengetone siwezi ku ALLY B, kuhusu Gengetone tupe ushauri.
Well, Gengetone mimi naweza sema unaona kama kuna wengine wanatoa hiyo Gengetone, wanatoa nyimbo wanashindwa pia kuipeleka kwa TV station kwa sababu ni dirty kiukweli.
Kweli? Sana. Yes.
Huwezi angalia na watoi, huwezi angalia na mzazi wako vile vile.
Yes, yes.
Lakini mimi nina imani Gengetone iwapo itasafishwa safishwa ni kidogo tu, ni mziki ambao unaweza ukauza Kenya.
Aha,
Gengetone, turudi kwa Steve-O. Unaona msanii kama Steve-O, mimi nikisema naimba naye nyimbo ama ni msanii yoyote yule wa Gengetone nikisema nafanya naye kazi, sitokubali avuke ile mipaka wanavovuka.
Yes, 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 yes.
Nitataka kidogo tuiweke njia fulani, na yeye mwenyewe nina imani nikifanya nao kazi, nikiweka kwenye njia fulani, watasema do bro, hapa tumegonga ndipo.
Kweli? Kweli? Kando na mziki, ALLY B, wewe ufanya nini? Kando na mziki.
Kando na mziki kwa sasa hivi siwezi kudanganya cause nilikuwa na studio.
Yes.
Ziki studio, lakini studio nilifunga kwa sababu ya pressure ma producer.
Yes.
Tuligombana kiasi na producer baada nilikuja nikabase Nairobi kama kiasi cha miaka 2 hivi. Nikirudi Mombasa.
Ugomvi na maproducer unatokea wapi?
Well, unajua wewe umefungua biashara ya kunisaidia mimi, kukusaidia wewe producer na wasanii wale wanachipukia.
Yes. Kweli. Yes.
Lakini unapata producer anapokuwa pale ni kuumiza wale wasanii. Simu nyingi unazopigiwa ni za kulalamika tu. Nimelipa producer wako 10K lakini hajanifanyia kazi. Nimelipa producer 8,000 lakini hajanifanyia kazi. Nimelipa producer. Sasa mimi kuna wakati nirudi Mombasa, tuseme mweka hazina wa ile studio, nikamuuliza vipi, hebu nipatie pesa mliotengeneza ya miezi 6, cause nilikuwa Nairobi wakati huo kama 6 months.
Kweli? Yes, yes. Kweli? Yes, yes.
Bro akatoa kitabu chake, majina wasanii wote waliorekodi pale, almost kama 140 150,000. Umeona eh?
Yes, yes.
Akanambia pigia huyu simu, muulize alilipa ama hakulipa, pigia huyu, pigia huyu. Akaonyesha receipt book kwamba wote hawa walilipa na nikawapatia receipt. Hakuna tatizo, lakini pesa uliza producer wako.
Hakuna.
Hakuna. Unaona, mimi nikashikwa na hasira, nikafunga studio, nikaona haina haja.
Aha. Aha.
Mimi nilikuwa nasaidia tujenge mziki wetu uende juu.
Kweli?
Because msanii huwezi mfikisha peke yako juu, lakini mtu anaanza chini, anafika mahali anabebwa kutoka hapo, anapelekwa mahali kwingine.
Kweli? Ngumu. Na kuwa teamwork ya. Jana nilikuwa na msanii hapa Roger Mo, na pia nafurahia sana ndo alifanya nikaweza kuwasiliana na ALLY B kuweza kumleta katika studio zetu.
Asante sana Roger Mo, asante.
So ALLY B, umefanya collab tuseme na Masauti wakati huu. Pengine kando na Steve Simple Boy, ALLY B ni msanii ambaye pia nazidi kuzungumzia kuwa ni wa kitambo.
Ndio.
Je, tutamuona ALLY B akivuka Tanzania, Uganda, boda, Amerikani ama kolabo zake anafikiria tu zitakuwa za Kenya?
Well, sasa hivi mimi nazungumzia Afrika.
Yes.
Unajua sasa hivi nimekuja tunasema ni second half. First half tumeshaicheza.
Kweli?
Umeona?
Yes.
Sasa hii second half lazima twende mpaka finali inshallah.
Kabisa.
Kwa hiyo nikisema mpaka finali, Ni kwamba nitavuka boda. Na siangalii sana kule watu wanakuangalia.
Yes.
Kwa zote wanaona collab nyingi ukifanya na Nigerian, wewe uko vizuri. Sasa hii Nigerian music Kenya hakuna tena.
Kweli?
Nafikiri wewe mwenyewe umenotice hiyo kitu.
Yes, yes.
Imeanguka. Mimi sana nafikiria huenda nikavuka Uganda.
Kwa nini Uganda?
Kwa sababu Uganda kuna ma legend wenzangu kibao. Namzungumzia Chameleone.
Yes.
Ujue Chameleone akianza kuimba mimi ni dancer.
Kweli?
Umeelewa?
Yes.
Bebe Cool akianza kuimba mimi ni dancer.
Yes.
Bebe Cool wakati anaimba, tuseme pasipoti yangu ya kwanza mimi naipata ni kwa sababu tunatakiwa kwenda Seychelles.
Yes.
Lakini tutamdansia Bebe Cool.
Yes, yes.
Carnival Restaurant. Wao ndio wametupatia hiyo deal ya kwenda Seychelles, alafu mimi nimechaguliwa katika wale madancers ambao wataenda.
So ukizungumzia Chameleone na Bebe Cool ambao wakati wanaanza kuimba wewe ulikuwa dancer.
Bebe Cool ya mimi ni dance. Ndio.
Hii inaleta kwa swali kuwa Ally B, nani alikuwa inspiration wako wakati ule wewe kufanya kuingia katika usanii?
Well, tuseme akina Redsan, cause nilikuwa nikiona kwanza mimi nilikuwa siamini kama Kiswahili kinaweza tumika uperform juu alafu watu wakukubali, unaona?
Yes. Kiswahili kitukuzwe, sio?
Kitukuzwe sana. Wakati sasa kina Bebe Cool wajua walivyokuja Kenya, Chameleone na Bebe Cool walivyokuja hapa walikaa kiasi cha muda wakashikana na Redsan, ikawa kama timu moja.
Yes. Yes, yes.
Kama sikosei wakati huo kulikuwa na vijana, kulikuwa na jamaa anajiita Swahili Nation, kulikuwa na wengine wanajiita Swahili Nation wanatoka Uganda.
Kutoka Mombasani, sio? Ama kutoka Nairobi, Uganda.
Alafu
Majize.
Majizee kutoka Malindi. Unaona eh?
Nishawasikia sana.
Sasa ndio ilikuwa ni hatari. So kipindi hicho mimi ni dancer. Kaenda ndio pasipoti yangu napata ya kwanza ni kwamba nimechaguliwa kati mimi kulikuwa na competition Carnival. Sisi madansa kutoka Mombasa tulikuwa namba 2. Tukapata chance ya kwenda tunaenda Seychelles.
Yes.
So tukatolewa passport, tunaenda Seychelles na Bebe Cool ku perform naye.
So mimi kwa wakati huu natarajia kuwa Ally B atakuwa anabeba bendera ya Kenya sana, ambapo unafanya kazi nzuri pia na kazi zako zinajieleza.
Inshallah, asante.
Unajua wanasemaga kazi nzuri inajiuza, au sio?
Inajiuza.
So Ally B, kuna wasanii kutoka Nigeria, wasanii kutoka South Africa ambao wamekuwepo na kuna wengine ambao wametokea. So Ally B, kutoka Afrika, wale wasanii ambao unawatazama sana wakati huu ni wagani ambao ungependa kufanya nao kazi mkipatana tu pap?
Well, Patoranking.
Good.
Nigeria nimeshakutajia mmoja huyo Patoranking, alafu tuvuke Congo sasa.
Congo.
Congo Zaire, mimi napenda sana Werrason.
Da. Wera son.
Werrason, Werrason, wow, napenda sana muziki yake. Tuseme Afrika sana ni huko, lakini sana sana pia wanaangazia sana wasanii wa Senegal. Unajua Senegal unajua ndio kuna wasanii ambao
Senegal najua. Na bendera kubwa inabebwa na Akon, najua, ambaye anakaa Marekani.
Akon, ya kina Youssou N'Dour, kina Khalilu Keita, au ni wasanii wale hatari ambao wako Afrika, lakini unajua watu wengi wanaangazia hapa hapa sana East Africa. Lakini kutaka kuwa msanii mzuri lazima uvuke boda tena mbali.
Je, Ally B ako na management ama Ally B anapambana solo?
Well, ndio nikwambia hii ni second half. First half nililemewa sana maanake hakukuwa na BVR.
Ilikuwa shida. Kweli?
Unaona? Nikalemewa sana jamaa, mahali sio penalty wanaingiza wanasema hii ni penalty.
Au sio?
Lakini sasa hivi kuna BVR. Ina
Ally B, kuna swali ambalo limeleta utata sana haswa katika industry ya Mombasa County 001, na kumekuwa na tetesi kuwa wajua kuna mambo ya cartel, kuwa mziki wa Mombasa kuna watu fulani lazima uwafikie ndio uweze kuendelea.
Ndio. Ndio.
Na Ally B navyodhania mimi ama navyojua ni msanii kutoka Mombasa.
Ndio. Ndio.
Japo yuko ameenea kote kote, ni msanii amefanya kazi kubwa East Africa.
Shukran sana. Ndio.
Lakini origin ya Ally B kimziki ni Mombasa. Kuna tetesi kuwa kuna mambo ya cartels.
Ndio.
Ally B, unatuambiaje sisi watu wa bonde la Ufa, Nairobi, cartels ni akina nani?
Kwanza tukifafanua the word cartel, cartels huwa ni kundi limebuniwa hususan kuchagua watu fulani kufanya nao biashara, kuua ama kuendeleza.
Yes. Mhm. Ah. Aha.
Umeona eh? Ni madhambi sana. Ni madhambi sana kwamba wewe ujitume peke yako mpaka ufike mahali fulani, alafu kutokee watu kama hao, sijui ndo cartels, sijui nini, waseme okay, tunakuja kuchagua sasa, wewe unafaa, wewe unafaa, wewe unafaa, tutaenda na nyinyi au watu wache.
Mhm. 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 Lakini unajua muziki wa Mombasani nataka tuweke wazi. Sababu huku Nairobi, Mombasa tunasikia sana, tunamsikia Susumila, tunasikia mara sijui watangazaji fulani fulani ambao siwezi kuwataja kwa sababu wanafanya kwa television tofauti na maredio tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini msanii ambaye tunamsikiza sana ni Susumila, na inasemekana Susumila anapata support kubwa sana kutoka kwa Joho, na Joho anatumia pesa za county. Hiyo ni tetesi, kuwa sio kuwa anasema kitu ambacho nimethibitisha, ila ni tetesi. Ally B, kumekuwa na show ambazo zimekuwa zikipangwa kule Mombasani na ni show za county, kumaanisha ni pesa ya mwananchi inatumika.
Ndio.
Je, Ally B, unazungumziaje kuhusu swala hilo?
Well, kusema ukweli, unajua mimi ningekuwa nafanya kazi county, pengine ninaweza kuongelea sana mambo ya ile pesa inayotumika pale ni ya county ama ni ya mfuko wa Joho.
Yes. Mhm. Ama ni yes, yes, yes.
Umeona eh? Lakini mimi kitu naweza sema Joho ni mtu ambaye anapenda entertainment sana sana katika magovernors wote Kenya mzima ama East Africa, East and Central, Joho anapenda entertainment sana.
Kweli? Yes. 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 Mhm.
Na ile pia ni huwa ni haki ya mtu, uamuzi wake anaweza fanya nini.
Mhm. Mhm.
Na imani mtu mwenye kupenda kitu chake sijui kama anaweza akatumia pesa ya mwingine kufanya nayo starehe.
Mhm. Mhm. Kweli? Kabisa.
Umeona eh?
Mhm. Yes.
Siwezi nikasema kwamba Gavana Joho anatumia pesa ya county kufanya mambo yale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gavana Joho yeye anapeana support kwa wasanii kwamba wasanii wafikishwe mahali fulani.
Mhm. Yes. Yes.
Isipokuwa governor ile support anaipeleka mahali fulani, huko sasa ndio wao wapeane hiyo support.
Mhm. Mhm.
Yeye kama boss anatafuta mahali anakaa, bora aelezewe tu kumeenda ABCD, kumeenda hivi na hivi.
Huko ndo kuna shida. Kweli. Mhm. Mhm.
So labda akirudishiwa anarudishiwa ndivyo sivyo yeye, lakini anajua ni kweli ni sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mara nyingi wasanii wanalalamika, wanaumia.
Yes, watu wangu, Sambuta Sambaland Show, hii ndio show ambayo inakuletea burudani kutoka Kenya, East Africa, kutoka Nairobi, live, we are live from Nairobi studio zetu. Na pia we kama ni msanii ungependa kuwa ndani ya studio zetu, usiogope. Unajua kuna wasanii wanaogopa, leo mbona Sambuta inaongea na legend? Hapana, tuko hapa kwa sababu yenyu, na huyu legend pia yuko hapa ili kuweza kukupatia we motisha, na pengine unaweza kuwa one of the few ambayo unaweza kufanya collab na Ally B. So unaweza kufika katika studio zetu, tuma ngoma zetu, follow us at Instagram, personal handle DJ Sweet K, Instagram and Facebook. Sambaland Show, Sambuta Sambaland Show, Instagram and Facebook. Ally B, hebu tupatie social media handles zako.
Social media handle zangu kwanza, we mtazamaji, especially Rift Valley, mimi nazungumzia bonde la Ufa, Kenya mzima kwa jumla, lakini bonde la Ufa.
Yes. Yes.
Maria, song yangu Maria nilikuja nikafanya shows nyingi sana Eldoret, Nakuru, wapi huko.
Yes. Yes, yes, yes.
Mimi ningependa kwanza muingie YouTube, mtafute ngoma yangu mpya niliyofanya na Masauti, Ally B featuring Masauti.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Ngoma inaitwa Genye Genye.
Mhm.
Ally B featuring Masauti, ngoma inaitwa Genye Genye.
Mhm. Yes.
Mkinitafuta Instagram, nitafute Ally B Kenya, ALLY Ally B Kenya.
Mhm. Mhm.
Instagram ni follow. Nitafute Facebook Ally B Hamis, Ally B Hamis, ALI then B Hamis, unaanza na K, K H A.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kumalizia, tunamaliza ama bado tuko
Nataka producer wangu sijui kama ako tayari. Karo, nyimbo ya Ally B Bembea inaweza cheza? Pengine iko tayari. Chezee Bembea alafu tukirudi ndo tutamaliza na yeye.
ni maji.
Au sio? Watu wapate burudani.
Tunabembea Hams wa leo.
Ally B, ngoma zako ni kama ziko na ustadi sana wa uandishi.
Ndio bro.
Je, uko na mwandishi wa mziki ama unaandika mziki mwenyewe?
Kusema ukweli mimi sasa hivi mimi naandika mziki wangu mwenyewe kutoka Maria mpaka Bembea, zile ngoma zangu ambazo zote zilinipatia jina, nilikaa chini mwenyewe, nilikuwa na wakati.
Aha. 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 Mhm.
Nikaa chini mwenyewe, nikawa naandika mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Ngoma za sasa hivi ambazo tumeanza, Mimi nakuwa tuna concept, nataka kuimba kuhusu kitu fulani.
Mhm.
Then kuna vijana ambao sengine nashirikiana nao, unaona?
Yes.
Nawapatia line zangu, wanaambia alitoa hii neno iko kizamani sana, ilikuwa sasa hivi haitumiki tena, tunabandika neno fulani. Kwa hiyo lazima tuende na kizazi kile vile kinavyoenda, umeona?
Kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hivi siandiki peke yangu, naandika na wenzangu, lakini mimi ndio nakuwa na concept
Kuna watu kumaanisha kuanzia Maria Bembea uandishi umekuwa wako, ila kwa sasa hivi umeona uimprove na pia uweze kushirikisha watu kadhaa muweze kufanya kazi pamoja.
hizo mahanifu ni mimi peke yangu. Nisonge nao mbele kabisa.
Yeah. Ally B, kwa nini hii ngoma umefanya, mbona ukamchagua Masauti pengine?
Well, Masauti ni msanii ambaye nilikuwa naye kitambo. Ni kijana ambaye ilikuwa nikienda nikifanya show zangu, yeye ni backup singer wangu. Nikienda kwa live performance band, yeye ilikuwa ni BGV, kuna yeye Daddy S Buda.
Yes. Daddy S Buda, nampata.
Daddy S Buda unampata eh? So Masauti, Daddy S Buda wao ndio walikuwa wakinibaka.
Ka vizuri.
Wanaitikia.
Yes.
Sasa hii ngoma vile nimekaa karibu 4 years sija release ngoma, nafanya mambo zangu zingine. Nikamtafuta Masauti, nikapigia management yake simu kwanza. Management wakaniambia, "Ally B bwana wewe, hata hakuna tatizo, maanake Masauti ni kijana ni wetu na ni wako, ni wa nyumbani.
Kijana wa nyumbani.
Kwa hiyo mimi nawapa na mnaweza fanya." Unaona uzuri management yake, yani mimi nasema big up sana management ya Masauti. Wakalipia Masauti ticket ya ndege, wakaja Mombasa, imagine tukafanya naye collabo, kamaliza, karudi.
Yes. So baada ya kolabo ya Masauti tunamuona Ally B akifanya kazi peke yake ama kuna kolabo nyingine ambayo pengine tutakuwa tunatarajia kutoka kwa Ally B?
Well, kuna kazi ambayo tayari nimeshaiandika, lakini hii tutataka sana sana una kuifanya na Nadia Mukami.
Yes.
Nadia Mukami ndio nataka kufanya, lakini unajua hiyo timu ya Cartel ambayo unaisikia karibu one year wanatafutana na Nadia, wanavyoniambia hawampati, umeona eh?
Mshaifanya ama mwataka kuifanya? Yes. Umeizungumzia. Yes.
Lakini nimeona kumbe kuna mieyusho fulani inaendelea, kwa hiyo nisikae sana.
Kweli?
The more wananiyeyusha wataniyeyusha zaidi. Kwa hiyo Nadia Mukami nitamtafuta mwenyewe.
Kwa sababu ukizungumzia hit after hit, Ally B unachukuaga muda mrefu sana ndio tuwe mziki. Na hivi sasa tumeona wasanii wengi, hata ukiangalia kama kwa mfano kama Diamond Platnumz, waga anachukua kama baada ya wiki mbili, ndani ya mwezi anatoa karibu nyimbo mbili.
Anatoa nyimbo mbaya sana, anatoa nyimbo mbaya kiufupi tu, kiukweli yani, kwa sababu Instagram followers wake wako kadhaa, ni wengi, umeona eh?
Unazungumziaje hilo?
So anajua nikiwabandika tu watapokea.
Watapokea. Kwa hivyo hivi unamaanisha uandishi wa Diamond na nyimbo zake hamna kitu?
Unajua hakuna tena, hamna tena. Na anabandika kwa sababu ana followers eh? Sasa ukiwa na followers wengi, wewe ni kuwabandikia tu pa pa pa, unajua watafollow kwa sababu unao already.
Yes. Wana follow.
Sijui kama unanielewa, lakini sitaki nitoke nje ya mada. Lakini sasa hivi wenyewe nakwambia tunafanya mziki biashara, hatufanyi mziki ati kwamba upendwe, sijui tuimbe mambo mengi.
Yes.
That's why unaona tunabandikiana, tunabandikiana. Okay, mi naogopa kitu kama hicho
Lakini ukitofautisha kuwa Diamond Platnumz ni msanii ambaye anapata mafanikio mengi sana ndani ya muda mfupi na anaendelea zaidi, pengine unaona kuwa kubandika bandika ama kuwapatia mafans muziki kwa muda mfupi ni jambo la muhimu ama ni jambo linaharibu, kwa sababu amepata mafanikio mengi sana na ukimwangalia ni msanii ambaye Afrika anaretiwa kuwa msanii mkubwa.
sana sana sana. Ni jambo linaharibu sawa sana sana tu, lakini mi naweza kuambia kitu naweza kuambia kwamba kitu chochote kinachokuwa kingi katika music, unajua sisi Kenya tunafanya mziki sana sana kisomi.
Yes. Tofauti yako mbona tofautiana na hilo? Yes.
Wafuatilie Sauti Sol, watu wanafanya mziki kisomi sana. Chochote kinachokuwa kingi kinaisha. Msanii anachokesha wapi? Kuwa monotonous. Monotony, ma French wanasema monotony.
Anakuwa yupo sana.
We upo tu, upo tu, upo tu, upo.
Ally B, ukiwataja Sauti Sol, Ally B, tunaona wasanii ambayo wameanza pia muda ule, kwa mfano Kidumu ambaye alitokea kule ndio Burundi, yupo Kenya, yupo na bendi.
Burundi ya.
Tumeona Nyota Ndogo pia kuna nyimbo ambaye atakuwa na chia sijui ndo leo ama ndo lini, yupo na bendi.
Ndio.
Ally B yupo na bendi ama Ally B aliamua tu kukuwa performing artist kama solo artist?
Mimi kusema kumiliki bendi sasa hivi similiki bendi, lakini kuna bandi ambazo mimi na perform nazo.
Yes.
Umeona eh? Kuna bandi ambazo na perform nazo ikiwa nimeitwa kwenye show inahitaji band.
Yes.
Umeona eh?
Lakini kusema ati niko na bandi nawalea nimewaeka, hapana.
Na Ally B, kuna swali la tetesi pia. Nimekuona sana na kupiga picha State House. Ally B, kuna uhusiano gani na rais ama pengine kuna kazi ambayo umekuwa ukifanya State House? Kwa sababu tunahitajia mtu yoyote ambayo unajua sisi kama Wakenya, eh?
Ndio.
Kuna matatizo mengi sana. Kuna vijana wanakufa na depression nini na nini. Ally B, umekuwa State House. Mtu atasema da, pale State House ukishaingia ndio ushatoka. Ally B, inaonekana wewe una uhusiano mzuri sana na watu wa State House ama rais, ama Ally B alikuwa na shughuli gani sana State House? Maana nimeona picha zako ndani ya State House.
Ni kweli mimi nashukuru rais wangu Uhuru Muigai Kenyatta ni mtu ambaye mimi nampenda sana.
Yes.
Yeye pale alipo mwenyewe anajua,
Yes.
na yeye mwenyewe pia ananipenda.
Kweli, kweli sana vizuri.
Kwa hiyo mimi kuwa pale State House, watu wasipanic na wasishtuke, isipokuwa kuna mambo mengine lazima yawe chini ya carpet. Si unajua State House huwa kuna mambo mengi ni yamefungiwa fungiwa, ni siri fulani.
Kweli. Aha. Aha, kweli.
Kwa hiyo kuna mambo yako chini ya carpet.
Sio serikali. So Ally B, nataka uongee na kijana pale ambaye anakata tamaa, kijana ambaye kuna depression, kijana ambaye anasema da, mimi naona pale nimefika hapa leo, maana juzi tumeona msanii Papa Dennis RIP amejirusha kutoka ghorofa ya 7.
Oh, yule kijana alijua mwenyewe.
So unapata kuna mambo mengi sana vijana tunapitia na hatusemi. Ally B, kama msanii ambaye amevumilia matatizo haya yote katika industry hadi ukafika leo kuwa Ally B, nataka uongee na ule kijana pale nyumbani.
Kijana, mimi tu ningependa kukupa ushauri.
Yes.
Usibabaishwe na vitu vya Instagram. Instagram vitu vingi ni fake. Watu wote wanapiga mapicha, wanaweka wako wapi, wako majumba makubwa makubwa, machopa nini, watu wana fake. Wewe unaanza sanaa, labda wewe ni upcoming artist, unaona kwamba angalia huyu jamaa amefika mahali fulani, amefika mahali fulani hivi na hivi. Tafadhali usibabaishwe na vitu kama hizo kabisa. Fanya mziki wako, kuwa wewe. Kitu tu mimi ningelilia kwa msanii upcoming, originality ni muhimu.
Yes. Yes.
Originality ni kitu muhimu, ujijue wewe unaimba nini, umebase na style gani. Usibabaike mara utakupiga style hii, style hii, style hii. Kaa kwenye mstari tukujue.
Yes.
Jambo jingine, tafadhalini wasanii ma upcoming, sanaa sio kibali cha anasa.
Yes. Kabisa.
Sanaa sio kibali cha usharati. Sanaa ni sehemu ya wewe kuelimisha jamii. Sanaa ni biashara, sanaa ni ajira. Tuheshimuni wazazi waliotuleta hapa duniani, kwa sababu unavyofanya sanaa na uchafu mwingi, mzazi anarudi pale pale. Nilisema mimi sanaa ni ushetani, sanaa ni usharati, lakini sanaa ni kazi. Tuipelekeni sanaa vizuri.
All right.
Kidogo nimalizie, msije mkaninukuu vibaya kuhusu Diamond vile nimesema sijui ana bandika bandika.
Umesikia? Yes.
Ni kweli anapeana miziki ile after kila wiki anapeana kwa sababu ako na followers wengi tayari ashakubalika, lakini ni msanii ambaye yuko vizuri 100 kwa 100, 100%.
Yeah. Yes, yes.
Niko live, najua mashabiki wangu mnaniangalia Kenya mzima, managers wangu, timu yangu hapo mlipo, najua mna smile na waona kwa mbali.
Yes. Ehe. Unaweza mgotea maneja wako pia kama yuko area anaangalia show.
Florence najua unanicheki hapo.
Ehe, ehe.
Mam, najua unanicheki.
Asante.
Oh, boss wangu sijui niwaambie nini.
Ehe.
Yaani naona kama mmenizaa upya. Shukrani sana. Timu yangu najua uko Kisauni, Mishomoroni, sijui Mtopanga.
Ehe, ehe. Alafu pia kuna madansa wawili umekuja nao studio, unaweza kuwa big up.
Madansa wawili nimekuja nao hapa, lazima na big up Shumi, Cisco wako ndani na timu yangu yote yote ya Kisauni, Ngangari, Falcon,
Ehe. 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 Yes, yes. Yes.
Wapirigotwe, Timberland. Mimi nasema shukran kwa support yenu.
Yes.
Mlijitokeza kwa wingi sana juzi siku ya kulaunch video yangu. Wow, Kenyans walinifurahisha, especially Coastarians. Shukran.
Asante sana, karibu sana once again. Napenda kuwakaribisha ndani ya Samburu Type Sambaland Show. Unajua ni show ambayo inakufanya wewe pale nyumbani upate burudani, eh?
Asante sana.
Pale nyumbani upate kujifariji, eh? Pale nyumbani upate kufanya nini? Kupunguza stress, eh? Weka mattress kando, fungua television yako, weka Kass TV, Samburu Type Sambaland Show. I go by the name The Lyrical DJ, na tunafurahia sana Ally B kuwa ndani ya studio.
Kuongea na sisi, kuongea na wewe pale nyumbani, kupata burudani, kupata uhamasisho, na kufanya wewe tusemeaje, usikate tamaa. Hivyo ndivyo alivyosema, maana safari yake ya mziki imekuwa ndefu zaidi ya miaka 10. Iweje leo wewe umeanza tu kazi mwaka mmoja ushaanza kukata tamaa? Atakuwa anatudondoshea genye ambayo alifanya na Masauti Kenyan Boy, na huyu ni Ally B the Legend, Ally B Baby. Tunamkaribisha sana ndani ya studio.
Ali Business, Ali Blackie, vile unapenda kuniita.
And producer wangu Karo, tuende na genye au sio? Tutakuwa tunaangusha sasa hivi right here right now.